Hivi. Babe, sijui mbona roho yangu imependa nyama ya mafuta. Najishuku sana. I think venye tulikuwa na wewe last time.
Haina haja, brother.
Bro, si uache nisome.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hapana.
Usimpe hiyo simu.
Hapana.
Usimpatie simu.
Akamwambia venye nilikuwa na wewe last time, najishuku niko na bola. Sasa unanipiga juu ya nini, ndugu yangu?
Lete, lete hii simu. Leta hii simu. Leta hii simu. Kuja uninyang'anye. Kuja uninyang'anye simu.
Leta tuendelee kusoma.
Ngoja, ngoja nisome. Ehera. Ngoja nisome.
Sasa bro, Mbona hukuangalia siku zako?
Na saa hiyo.
Bro, si utulie. Msipigane. Ah ah. Acha kupigana. Sasa mnapigania juu wapi? Acha kupigana.
Ngoja. Ngoja.
Uongo.
Sasa ungechagua mtu mwingine.
Angalia.
Ungechagua mtu mwingine kuliko mtu wa familia. Eh? Ungechagua mtu mwingine.
Angalia.
Hii ndoa yote unataka kuiharibu, brother.
Bro, sasa unanishika nini?
Hata kushinda hata ukimuita hata sijui ati brother.
Sasa unanishika watu, bro.
Brother nini?
Leta simu yangu, leta simu yangu, brother.
Brother nini? Na wewe ndio umeanza.
Usiwachane na mimi. Bibi yako Kenya anafanya.
Tumetoka kuulizia kazi na wewe tunazunguka hapa tukitafuta kazi kila siku. Mimba ni ya nani? Mimi hata hiyo ndio nataka kujua, mimba ni ya nani?
Nani alikwambia niko na mimba?
Si hata ni yeye amesema tu hadharani.
Unajua aje?
Amesema uko nayo, si uko nayo ndio hii? Si uko nayo?
Kuna mimba mimi niko nayo.
Yaani tangu yani mimi nikutoe nyumbani ukuje tu unidharaurie tu Nairobi.
Nipima akajua hata kama niko nayo, nani amesema ni ya bwanake? Ai, simu yangu hakuna.
Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu wewe. Nipe simu. Nipe simu wewe. Nipe simu. Nipe wapi simu? Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu.
Simu yangu si Simu yangu.
Mtoe, mtoe. Mtoe, mtoe simu.
So check it.
Si ni swali. Tu kwani
Unaniona mimi ni mjinga?
Si ni yake.
Ni yake.
Sharing is caring.
Sharing is caring.
Bwana, sharing is caring.
Fanya tu mambo yenyewe.
Kwenda huko.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na tukimalizia huku mambo yamechacha kuchacha. Mmesikia venye mama amejiongelesha akasema kenye kinakula kingine ni kile sister yake. So sijui ni kazi ni ama sister yake. So tumekaa kaa hapa hivi tukampigia simu, alikuwa amesema ametokea job. Though ametuweka sana, but so far kwenye ako saizi amefika, tumeambiwa ako pale na anaingia. Ni hata tumengoja. Akiingia hapa tuone yeye mwenyewe atasema nini, ni ukweli ama ni uongo. Kiingia tu hapa saa hivi sisi tunatakanga mahali penye kuna udaku. Kama anaingia ni sawa. Director ukimuona mzumu vizuri. Wacha afike tuone. But just be calm. Mambo huwa yanabadilikanga. Ndio huyo mwenye anakuja.
Eh, ndiye.
Ndio. Poa.
Ah, poa mambo. Umeingia?
Huku leo tunapiga picha. Karibu kae hapa.
Karibu.
Mimi sitaki hug. Mimi nikiwa na hug bibi yangu. Kaa pale tupige story.
Niko poa. Naendelea aje?
Unasha acha nikae katika katikati yenu.
Ah,
Shida ni gani hapa?
Hapa.
Unakaa katikati yetu.
Tunapiga, nataka tu kukaa katika. Tunataka tupige story wewe na wewe. Unaona kuna kamera pale? Tunapiga tu story.
Kamera nayo ni ya nini sasa?
Songa tu kidogo tu. Wewe ndo Okay. Mimi naitwa Kiko, sijui naitwa nani. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Uko aje?
Joyce.
Joyce. Joyce, mimi naitwa Kiko. Acha nitakuwekea huku tunafanya mambo yetu kidogo.
Hii ni ya nini?
Usishtuke. Nika kitu tunawekeanga hapo mtu tu unaingia tu na
Kanini sasa?
Wewe ndo Joyce.
Eh, mimi ndo Joyce.
Joyce, huyu ni nani kwako?
Oh, huyu.
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni sis.
Huyu ni sister yako. Kazi yake.
Kama sister.
Umeishi na yeye?
Sana.
Uliishi na yeye muda upi?
After nimalize shule niliendanga kwake.
Miaka 3.
Saizi unakaa wapi?
Sasa niko Zimmerman.
Unakaa Zima. Umetokea kazini, si ndio?
Mm.
Joyce, ningependa kuuliza tu maswali mbili tatu hivi tuongee kama watu wakubwa, si ndio?
Mm.
Watu wanaongea kama watu wakubwa. Huyu unamjua kama sister yake. Bwana yake unamjua kama nani?
Bwanake.
Kwako sasa. Heshima gani unampea?
Heshima kubwa, si ni bwanake?
Unampea heshima kubwa kama bwana yake.
Eh.
Hakuna kitu yenye mnaulizana kando kati ya wewe na bwana yake?
Ai, hapana.
Haya, sister commit your sis, ongeleshana kidogo. Unaweza wapea muda, unaweza kuja ukaa hapa ama ukae tu pale, lakini muongeleshane kidogo. Niko tu pale nyuma. Yeah. Karibu.
Keti hapa. Uko aje?
Niko poa.
Naendelea vizuri.
Niko fiti.
Nasikia ulipata kazi ingine.
Mm.
Hiyo ni vizuri, nashukuru. Sasa tuko na shida. Sasa sijui nitasema ni mimi niko na shida ama ni wewe uko na shida. Juu hata mimi ile shida sasa iko kwa roho yangu ndio mingi.
Shida gani?
Niko na huyu mzee wangu. Nikapata message kwa hiyo simu yake. Ati venye unataka nyama. Nani alikutafutia nyumba?
Nyumba si ni mimi nilijitafutia.
Ni wewe ulitafuta ama ni mzee wangu alikutafutia nyumba?
Ni mimi.
Haya. Nani ya mimba ni ya nani? Mimi hata hiyo ndio nataka kujua, mimba ni ya nani?
Nani alikwambia niko na mimba?
Si hata ni yeye amesema tu hadharani.
Unajua aje?
Amesema uko nayo, si uko nayo ndio hii. Si uko nayo?
Kuna mimba mimi niko nayo.
Yaani tangu mimi nikutoe nyumbani ukuje tu unidharaurie tu Nairobi.
Sasa hii ni mimba, si ni kushiba.
Nairobi.
Mimi.
Ah, leta hii simu. Ah, nipatie simu hapana. Nipatie simu kama hamkuangi na yeye, nipe simu nione.
Hapana.
Nipe simu niangalie.
Si uko na simu yako hapo?
Nipatie simu niangalie kama si ukweli. Yaani heshima yetu ya familia yetu umeiharibu tu juu ya pesa.
Sasa pesa gani?
Eh?
Simu
Juu ya pesa.
Kama wewe unajua.
Kama ni unajua si ukweli, leta simu yako.
Hii kitu usicharge na hapo inaweza pata moto ingine.
Tena huyu.
Kama unaona udanganyi, leta tu simu. Sister kakwe satisfied.
Ndio tukue nini? Juu sasa huyu ni mtu wa familia yangu kusema
ukweli. Simu ni kama Utakuwa ni kama unadanganya.
mbona atumie simu yangu? Nadanganya nini?
Text zimepatikana kwa simu yako, wewe na bwana yake mnajuana.
Wewe tena uko na mimba ya miezi 3.
Sina mimba.
Uko na mimba?
Hapana.
Mbona unasema una mimba?
Kwani amenipima akajua hata kama niko nayo, nani amesema ni ya bwana yake?
Haya, ongelesheni kama wanafamilia. Mimi niko tu hapa kuwaleta.
Yaani unataka hebu nikuulize swali moja. Tangu utoke pale kwangu, si saa hii uko na miezi mingapi? Ni miezi 4. Ushairudi hapa kwangu hata kuniambia asante? Hujawahi rudi kwangu, si ndio? Isipokuwa leo nimekupigia simu, si ndio? Unajui nimekupigia kwa nini?
Na ningekuwa mbaya mimi ningejileta. Si ningekaa.
Umejileta kwa sababu uko na ile confidence ya kujua venye umenifanyia. Kwa nini hutaki kuleta hiyo simu niangalie?
Mwambie atoe simu. Mwambie atoe simu.
Hapana, simu yangu nayo. Si wewe uko.
Wewe ungetaka kufanyiwa hivyo venye umenifanyia?
Sasa mimi nimefanya nini?
Kama haukuangi na mzee wangu na kama hiyo pesa hata si wewe alitafutia nyumba na hiyo nyumba si yeye alilipa na hamuisha huwa hakujangi kwako kulala. Si ulete simu niangalie.
Simu yangu
si hata leo umemtumia message ukamwambia saa 7 akuletee nyama.
Alikwambia hivyo?
Si hata niliona kwa message.
Kwa simu yake? Mimi
na hiyo namba si ndio tumepiga hiyo namba ndio nikakupigia ukapigiwa. Juu sikuwa na credit.
Sikiza aone msichana wetu. Toa tu simu.
Hey, simu yangu hata imezima.
Pea sister yako. Hebu tuone kama imezima. Tuone.
Si nimesema imezima.
Hebu tuone tu kama imezima.
Hapana, achana simu yangu.
Hebu mwambie.
Mpe simu. Nipe simu nione. Nipe simu.
Simu yangu hakuna.
Nipe simu. Nipe simu wewe. Nipe simu. Nipe simu wewe. Nipe simu.
Simu yangu hapana.
Wewe nitakuua leo.
Sikiza, unaitwa Joyce.
Nipe simu, nipe simu.
Joyce, peana simu.
Nipe simu.
Peana simu tuko nifahamu.
Hakuna simu yangu.
Nipe simu.
Peana tu simu.
Simu yangu hapana.
Nipe simu.
Hata imezima.
Sasa unaficha simu huko.
Nipe simu.
Unaificha huko ndo tuzichukue.
Achana simu yangu.
Mimi nitaingiza tu mkono nichukue kama tunaitaka.
Nipatie simu.
Simu yangu hakuna.
Ameweka wapi simu?
Simu ameificha.
Ameiweka wapi?
Ameificha huko.
Ameiweka wapi? Hizi nguo hata si ni zenye anabaiwa na mzee wangu.
Haya.
Cheki uone.
Ameweka wapi simu? Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu. Nipe simu. Nipe Mtoe, mtoe.
simu yangu si. Simu yangu.
Mtoe simu.
Joyce, cheki.
Mtoe simu. Nipe simu.
Simu yangu hakuna.
Ngoja waone. Joyce, simama, simama, ngoja waone. Sikiza,
Unataka kutoroka? Unataka kunitoroka mimi?
Joyce, ngoja waone.
Unataka kunitoroka Joyce?
Unataka kutoroka?
Unataka kunitoroka?
Ngoja waone.
Unataka kunitoroka?
Fanya hivi, msipigane.
Unataka kunitoroka?
Joyce, fanya hivi, kaa hapa. Kaa hapa. Wacha nikuongelee.
Tutashinda hapa tukivurutana hadi saa ngapi?
Wacha tuongee naye kando.
Sasa simu yangu unauliza simu yangu.
Wacha tuongee naye kando.
Huyu si yako na mzee wangu.
Wacha tuongee naye kando. Joyce, sikiza waone.
Mzee
Na watoto nao nitapeleka wapi?
Unataka kusema Hakuna kitu mnaongea na bwana huyu.
Nitasomesha watoto aje?
Hakuna.
Mimi ndio nimemlipia hata hiyo nini ya Saron.
Aya.
Nikamlipia pesa yangu nikatoa kwa mfuko.
Haya, toa tu simu yako.
Simu yangu haifanyi.
Simu ndio hii imefichwa huku. Ndio hii imefichwa huku ndani.
Nitafanya aje?
Si utoe tu simu tuangalie.
Simu imezima.
Haya, tufanye hivi.
Nataka tuangalie.
Joyce, si utoe tu simu.
Tuangalie.
Simu yangu imezima.
Tunaweza icharge si, nani nimeona nani pale kuna gari iko pale.
Hapana.
Nimeona kuna mtu ako pale. Hebu toa simu.
Ongea na yeye atoe simu.
Simu yangu
Hata uko na hiyo power bank yetu? Uko nayo? Tunaweza tu iweka kwa moto kidogo.
Hapana, simu yangu ni yangu, si yetu.
Sikiza uone. Fanya hivi. Ama ndaacha upigwe.
Hakuna mwenye
Ndaacha upigwe.
Ah, si nipigwe kwani mimi si mtu. Nipige.
Unataka kupigwa?
Nataka atoe simu. Nataka atoe simu.
Simu yangu sitoi, kwani utadusu du sasa.
Adume nyana.
Eh, fanya vile unataka kwanza.
Toa simu.
Fanya.
Hebu toa simu. Toa simu. Toa simu. Toa simu.
Sikiza, nyamaza.
Hebu atoe simu.
Mimi sikuwaleta mpigane.
Toa simu.
Kama ni kutoa simu, toa simu.
Mwambie atoe
Hakuna, sitoi simu yangu.
Mwambie atoe simu.
Simu yangu no.
Sasa unaona?
Sasa tukae tukijua unachiti na bwana yake, si ndio?
Kwani bwanake amemwambia aje?
Sasa mamako nimwambie aje?
Si ati amemwambia, ni text zimepatikana kwa simu.
Nimwambie aje mamako? Sai.
Ni text zimepatikana kwa simu.
Tumwambie aje?
Huyo John wako amekwambia aje?
Na si yeye ndiye ametoa hiyo message. Na hata si ulikuwa umempigia hata wakati tu tumemaliza. Tumekuja hata simu ikilia nikashindwa kwa nini hataki kupokea simu.
Si umpigie akwambie ukweli nikiwa mbele yako na yeye. Si umuite hapa pia yeye.
Oh, tumuite.
Mpigie.
Tumuite.
Eh, muite.
Hebu ita John, mpigie simu. Hiyo ndo nilikuwa nataka. Ukweli ijulikane.
Sasa
Huyo John sasa ndo ataongea ukweli.
Mpigi.
Umesahau venye tumepitia na wewe kwa ile nyumba yangu.
Sikiza.
Sasa kupitia nini?
Umesahau?
Huwezi feel kenye sistaka amekufanyia, umetoka shule umekuja kukaa na yeye.
Umesahau?
Alafu unamkeuzia bwana.
Sasa hiyo mimi inanihusu.
Yaani ulikuwa yani wakati
Swali.
Mimi ndo shida ama ni bwana?
Hiyo kitu
Mimi ndo shida ama ni bwanako?
Sasa oh, mnajuana na bwana yake.
Ulikuwa unafanyia tu kwa nyumba.
Wewe pigia bwanake simu akuje aongee ukweli. Mwambie kupee namba ya bwanake.
Mimi sina shida.
Haya, leta namba ya bwanake tupige.
Hata ujui umejiingiza kwa nini?
Andika hapa Ni mimi namuita, hata wewe usimuite. Wacha mimi nimuite.
Umejiingiza kwa hatari mbaya lakini utaambiwa.
Andika namba pale. Andika namba ya bwanake pale. Haya, kaa chini basi. Kaa hapa. Kaa tumungoje.
Sina shida. Wewe unafikiria tumepata boma lakini naona umeharibu maisha yako.
Kaa tumungoje. Wewe unafikiria mtu asiongee, mimi naongea naye na usijaribu kumpigia simu.
Incorrect.
Namba inasema incorrect. Try jaribu kuweka namba yake tuone. Hii inasema ni incorrect. Confirm. Kama mimi ndo nimefinya vibaya.
Hiyo ndio umefinya vibaya, hiyo ndio namba yake. Hiyo siwezi hata.
Na mbona inasema incorrect?
Natoa kwa kichwa tu.
Hiyo ndio namba yake. Hebu tuone.
Ndio.
Andika tuone. Ni. Haya, rudia kucall. Sometimes unajua watu wa Airtel pia wanatubebanga wana na wa Safaricom. Hii ndo namba yake.
Ni kama ameizima.
Akikuja hapa kuna kitu inaendelea.
Si yeye ndo ataongea ukweli.
We, ni mambo ni mengi. We utakulia aje bwana sister yako? Joyce. Joyce, wewe ni mrembo bwana. Yaani hauna tu mwanaume mwingine huku nje akukatie tu ndo ukimbilie bwana ya sister yako.
Yeye hata hajui ile kitu.
Halo?
Hello, ni aje bro?
Niko fiti.
Naongea na Johnny.
Eh, unaongea na Johnny.
Mr. Johnny, mimi naweza kuambia pole kwa ile kitu tumefanyiana pale kwa barabara.
Eh, Eh.
Niliomba madamu wako namba but hatuko na yeye, kuna mahali alienda hivyo. Unaweza tu kuja tupatane mahali tuongee kidogo ndugu yangu.
Haina shida.
E, kuja tuongee kidogo hata kama nilikukosea.
Eh.
But unaweza tu kuja ni sinaweza ku direct tu penye niko. Hata siko mbali. Naweza tu kudirect tu kuja uchukue motorbike.
Eh.
Ndalipa.
Okay.
Na nione kama tunaweza ongea kidogo. Amekupigia simu?
Eh, amenipigia.
Mkaongea? Eh?
Halo?
Amekupigia mkaongea naye?
Bado.
Unanisikia?
Hai, sikusikii poa.
Nakuuliza.
Eh.
Amekupigia mkaongea naye?
Eh, tuliongea.
Ba, okay. Mkaongea nini?
Lakini hatujasuluhisha hiyo maneno.
Okay, so mimi niko tu mahali nilikuwa nakwambia nikutumia motorbike ukuje hadi penye niko. Tukae chini tuongee kaa wanaume bro. Kama ni mimi nilikukosea mimi nasema pole. Okay, wacha nikikata simu niangalie mtu wa motorbike.
Eh?
Wacha nikikata simu niangalie mtu wa Uber tu akuleta hadi penye niko. Sawa? Kama tuelewani vizuri, lakini si amesema anakuja, si ndio? Sasa uko na kitu ya kuongea kama bado tunamngoja?
Mimi siwezi kosa kitu ya kuongea.
Eh.
Kwa sababu si unajua sasa hata kama yeye ameamua kuanza familia na mzee wangu, mi nashukuru Mungu juu saa hii ndio namalizia. Juu saa hii kama ameamua huyo ndio watalea naye mtoto wake, naona ni kama yani ni kama ameanguka zote.
Sasa wewe uko tu na right ya kuchukua bwana ya sister yako.
Mimi sijamchukua. Namchukua aje sasa? Anaongea tu kitu ajui.
Anaongea kitu ajui. Na mbona
Sasa ndio Saa
Nishika na yeye.
hebu fanya hivi.
hii ndio nimekuwa yani mimi naongea kitu yenye sijui kwako.
Unajua kitu inafanya tukushuku, kitu inafanya tukushuku ni simu yako.
Baba tu ulikuwa unanililia tu kwa simu. Saa hii nimeongea kitu yenye sijui. Ukipata shida hata mahali huko hauna mtu mwingine unapigianga, ni mimi tu. Lakini saa hii naongea kitu yenye hujui.
Kwa hiyo unafanya
Na kwa nini unakataa na simu?
Si simu imezima.
Hii simu siko na moto. Kwani mimi ni mjinga sioni simu, Joyce? Ama uitwi Joyce?
Acha huyo mzee wetu akuje juu mimi watoto wangu wako kwa nyumba na saa hii hata nafaa nikuwe narudi tu kuwapikia juu. Sijui nitafanya aje.
Sawa. Acha sisi tumngojee akifika tuone itakuwaje ama ni aje? Mimi sina lingine la kusema, mimi nimesema asanteni sana.
Lakini mimi wacha nikwambie.
Ah.
Yaani nimekushukuru sana sana sana. Juu hata sijui kama isipokuwa yani hata ni Mungu tu. Juu sasa kama hata hatungepatana naye sijui hiyo kitu ningekuja kujua aje. Ningekuja kujua aje. Unajua saa zingine ukiwa mwanamke na uko na watoto kwa nyumba kuna vitu zingine hata kama yani uko ukiingia kwa nyumba unagojewa na hii, unagojewa na hii. Kuna vitu zingine huwezi fikiria. Ndio sababu unaona sikuangi na masaa ya kushika simu. Masaa yake ya kushika simu nitashika saa ngapi?
Lakini mbona hata mimi najiuliza, mbona akuje tudhibitishe na tushajua huyu ndiye yako na ana bwana yako? Mbona? Joyce, mbona?
Aseme tu ukweli.
Nani aseme ukweli?
Huyo bwanake.
Si simu zishasema ukweli, kwani simu yake si ni yake na ni simu yake ni kaa yeye. Wewe kenye unafanya kwa hii simu kunaweza maanisha that hii simu inadanganya, lakini kenye na wewe unafanya ni tofauti.
Na sasa na tuseme amekuja sasa aseme ni mimi, atafanya aje?
Hiyo ni swali ameuliza. Alikuja aseme ni wewe utafanya
Akisema ni na hiyo mimba ni yake.
Mimi
Wewe umesikia swali lenye amekuuliza? Akikuja aseme ni yeye na mimba ni yake, ni nini utafanya?
Ati umeniuliza aje?
Akisema sasa akuje sahii aseme ni mimi na hiyo mimba ni yake, utafanya?
Yaani wewe msichana, eh?
Ni swali.
Yaani unaniangalia hivi unaniona mimi ni mjinga. Unaniona mimi ni mjinga.
Joyce, unajua
Unaniona?
Ni swali.
Kwani
Kwani shida iko?
Eh? Unaniona mimi ni mjinga?
Si ni yake. Sharing is caring.
Sharing is caring.
Bwana, sharing is caring.
Eh?
Eh, ni Eh.
Ni yake. Eh? Joyce, Joyce, Joyce.
Joyce, unaona unafanya tu mambo yenyewe.
Kwenda huko.
Joyce. Eh? Joyce wewe. Joyce.
Si ni yake.
Unamaanisha mimba ni yake?
Ni yake.
Yaani ananidharau kiasi.
So unanyang'anya sister yako bwana.
Akiweka vizuri si ataekewa.
Yaani Joyce, Joyce wewe.
Alafu unasema caring, sharing is caring.
Joyce, Joyce, Joyce.
Aya, hakuna mtu. Hakuna kitu mnafanya hapa. Kujeni, sikiza. Tumempigia simu na akasema anakuja, sawa? Wacha mwenyewe sasa akuja ajichakulie nani ndo nani. Joyce, kuja hapa. Kuja ukaa hapa. Kuja ukae huku.
Yaani hey.
Hapa mnafanya tu vitu zenye haziko. Sharing is caring, sijui nini na nini. Wewe ukiona unafanya vizuri.
Sasa kama ameweka vibaya si afunge umbo yake.
Afunge umbo yake.
Eh.
So tukae tu, wewe umesema sikiza, Umesema sio hivyo.
Yaani hata kuna nini ya kunitukana?
Sasa umesema kama amekaa vibaya unamwekea. Na afunge umbo yake.
Sasa si ninamwe sasa kama hawezi kufunga si lazima ikatafute mafuta.
My God. Mimi sina lingine.
Hujui kutunza mzee, kutunza mzee.
Lakini huwezi feel sister yako amekusaidia.
Sasa hata kama amenisaidia mimi si alinisaidia, ni bwana yake.
Ni bwana yake alikusaidia.
Juu yeye ndiye amekutoa kwa nyumba yangu.
Ni yeye ndiye
Eh?
Yeye amekutoa kwa nyumba yangu.
bwana yako alikusaidia na nini? Wacha atuambie bwana yake alikusaidia na nini?
Hiyo vitu anasema amenifanyia, kuna kitu mimi amenifanyia.
Na amekufanyia.
Hakuna, ni bwana yake alinifanyia.
Oh.
Kwa hivyo bwanangu ndiye alikutoa nyumbani.
Ni wewe ulinitoa.
Haya, bwanangu ndiye alikuonyesha mahali mtaishi. Bwanangu ndiye alikupeleka college nani? Ni bwanangu alikupeleka?
Si ni wewe ulimwambia si
Ni pesa ya nani ilitumika?
Mimi sijui, si ni mlikuwa mnalipa nyinyi wawili.
Eh?
Eh.
Yaani hata uogopi hata Mungu nani? Hata dakika moja. Na wewe ni mtu amelelewa kanisani.
Mimi naogopa Mungu.
Umebadilikia hapa Nairobi ama ni nini mbaya?
Hadi Mungu anafaa anielewe. Wewe hujui kuweka mtu wako.
Hii kitu unajua sikuelewi. Huyu mtu simuelewi sababu mara anasema si ukweli tena bado hujui kuweka mtu wako. Si anasema ni si yeye mwenyewe anasema bwanake sijui nini na nini.
Kuna kitu moja na
Tuambie tu
Ni ukweli.
Kuna kitu moja mimi nilikuwa nataka tu ukweli.
Kuna swali lingine.
Kuna kitu moja siwe. Huyu ni mtoto wa mimi ni kazini yake. Hata kama ni nyumbani.
Hata saa hii akianguka hapa ama nianguke hapa. Nani atapiga simu nyumbani ama nani atanichukua ama nani atanishughulikia?
Maybe bwana yako.
Eh? Ah ah. Huyu naye akianguka hapa nani atamchukua?
Wewe nani atakuchukua?
Si ni John. Utakuwa karibu
Naona
Wewe ndio unaitisha nyama ya mafuta.
Eh.
Hey, hi guys. Mimi sasa lingine kama uko na kitu ya kusema pale, wacha tungojee John afike. Tumedanganya John hawa wako, lakini John naye pia atashangaa akikuja apate wakiwa hapa. Mimi sina lingine. Kuna kitu ya kuongea?
He. Mimi sina kitu ya kuongea.
Tungojee John.
Acha tumngojee huyo bwana yetu.
Kuna kitu ya kuongea?
Mimi hata niko na watoto kwa nyumba nataka nafaa niende.
Tungojee John.
Eh, juu sasa unajua kuna kitu moja siwezi kaa nikishinda hapa nikifanya. Unaona?
Mimi sina lingine my people, mimi nimesema asanteni sana, acha tungojee John akifika. Tuone nani ni nani na nani ni nani. Hey, hii mambo ni magumu. Mimi nimesema asanteni sana.
Ndio wamama wajifundishe. Hii Nairobi. Hii Nairobi. Mtu anatoka huko.
Unamsaidia.
Anabadilikia hapa.
Sawa sawa.
Haya, wacha mimi niko sawa.
Na koti uache.